Najua kilio chetu kikubwa cha wana Morogoro Kusini Mashariki ni barabara yetu ya Bigwa Kisaki. Mimi naendelea kutembea kifua mbele. Naendelea kutembea kifua mbele kwa sababu najua mapenzi ya Mheshimiwa Rais, najua na watu wake aliyowaweka kwa ajili yetu. Mimi niwahakikishieni, ikiwa nimeleta ambulance na barabara ya Bigwa Kisaki inakuja kwa 100%. Kuna watu wanatangaza tangaza huko hawezi. Siwezi mimi, akiwezi Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri, habari yako?
Nzuri nzuri, Mheshimiwa Taletale, habari ya jioni.
Salama. Nakupigia simu nikiwa kwenye na wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, na wewe ni waziri wa ujenzi ambaye umetambulishwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais. Watu wa Morogoro Kusini Mashariki wanataka kusikia kauli yako, maana kauli yako ni kauli ya Mheshimiwa Rais. Nini lini kilio chao kitafutika cha barabara yetu ya Bigwa Kisaki? Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Taletale, huko mkutano wa wananchi.
Nipo hapa hadharani, wanakusikia wote. Ukiongopa manake umeongopea jamii. Mkuyuni hoye! Nadhani umewasikia.
Mkuyuni oye! Naona wananipata vizuri. Mheshimiwa Taletale, kwanza nimshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuwasalimia wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini.
Mashariki.
Niwapongeze sana kwa kuchagua vizuri kukupata wewe jembe lao ambayo unawatetea sana. Tunashuhudia namna unavyopambana bungeni, wizara mbalimbali kwa ajili ya wananchi wa Morogoro Kusini. Kwenye mapambano yako pia barabara hii ambayo unaizungumzia Morogoro, eneo la Bigwa kuja huko Kisaki, Mheshimiwa Taletale pamoja na wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada kubwa anayoifanya ya kujenga miundombinu nchini, barabara hii pia ameipa kipaumbele kikubwa. Na Mheshimiwa Taletale, kama nilivyokuahidi, na naomba niwaahidi wananchi wa jimbo lako la Morogoro Kusini, barabara hii tayari tumeshamaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kilomita 78 kuanzia Bigwa, na muda wowote sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kusaini mkataba wa kuanza kuijenga kiwango cha lami na mkandarasi.
Mama Samia oye!
Jenga hii wananchi wajue namna ambavyo umepambana kuhusu hii barabara, na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anawajali wananchi wa Morogoro Kusini waweke kwenye vipaumbele vya barabara hii. Mkandarasi ambaye atajenga barabara hii anaitwa China Railway 15 Group Corporation.
Samahani hapo Mheshimiwa Waziri, samahani hapo kidogo. Mkuyuni hoye!
Ndio.
Kwa maneno ya Mheshimiwa Waziri tayari mkandarasi ameshapatikana na anajulikana, si ndio? Haya, endelea Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo mkandarasi anajulikana, ameshapatikana. Mimi niwaambie wananchi wa Morogoro Kusini, yaani
Malizia Mashariki Mheshimiwa Waziri, ukisema unasema Morogoro Kusini Mashariki.
na sawa, tuko pamoja.
Naam.
Mimi niwaombe wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki,
Naam.
mbunge wenu anapambana na sisi tuko pamoja naye, na mimi Mungu akinipa uhai nitapambana naye, nije siku ya mkandarasi kumkabidhi site, nitakuja mimi mwenyewe nimkabidhi mbele yenu. Lakini niwaombe wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki muendelee kumuunga mkono mheshimiwa mbunge wenu, ni mpambanaji, na muendelee kumuunga mkono jembe letu Mheshimiwa Dr.
Naam. Naam.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa.
Haya yote Mheshimiwa Rais ametupa majukumu tuweze kufika kwa wananchi na kuyafanya kwa niaba yake.
Naam.
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa mbunge nikuahidi tutakapo saini mkataba tutakuja na huyo mkandarasi tumkabidhi kwako pamoja na wananchi wako.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mungu akuongoze na utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampenda sana na tunaendelea kumuombea dua, muda ufike mapema wa kusaini huu mkataba, na sisi wana Morogoro Kusini Mashariki tunaamini maneno yako.